Tokokumisa kombo na yo Yesu, tokotatola kombo na yo Yesu. Tutazame kule, tutazame kule mbele kwetu, atafanya kazi yake kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Mungu anatusikia, tutashinda tukiomba. Mungu anatusikia, tarumbeta inalia, tuamke sote sasa. Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe, yote nunguniko, tutapata nguvu yake. Uliache nunguniko, ishara za Bwana. Asante Yesu. Amen. Amen. Kwa furaha kubwa tunakaribisha neno la Mungu. Amen.
Amen, amen. Shalom, shalom. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa Israeli uliye hai, unayeonekana katikati ya kundi uliloliokoa. Tunabariki jina lako sababu tumekuona wazi katika maisha yetu ukitenda miujiza inayoacha tukuabudu na tukuimbie, na tunaamini kwa uhakika sifa hizi na maabudu zetu ni kweli ni zabihu takatifu mbele yako, sababu Kristo ulitufanya warithi katika ufalme huu, ukatakasa akili yetu ili tuonekane mawakili wanaotoka mbinguni kutawala dunia hii. Asante Yesu, asante kwa mkono wa rehema unayetuchukua, unayetutembeza, unayetupeleka, unayetuinua. Baba, tunabariki jina lako kwa kila muujiza unayotenda kwetu, sababu Mungu ulituruhusu tuonekane duniani kote tuendako tuliko, ni wewe pekee utendaye miujiza. Asante Yesu kutubariki. Asante kwa neema hii tuonekane hapa katika ibada hii, katika madhabahu hii, tukishukuru tukisema ni kweli Roho Mtakatifu uliyetupatia anayetuchukua kwenye mabawa zake, ni kweli. Tunaendelea tukikushangilia tukisema asante kwa neema hii kwa siku zote za maisha yetu. Heshima na sifa ni zako. Asante Mungu, tunabariki jina lako tukiona wapendwa wamewasili kulingana na agano Mungu uliloagana nasi kwa agano la damu yako Baba usiobadilika. Asante kwa baraka yako inayomiminika juu yetu saa hii. Asante kwa baraka yako inayomiminika tangu Yerusalemu hadi ulimwenguni kote, mahali watakatifu waliko wakikuabudu. Neema hii ni pamoja nasi milele kwa milele, vizazi kwa vizazi. Utukufu na heshima ikurudilie katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tuseme amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua Biblia tunapoendelea ukingo wa masemina, tutafungua Mezali saa ya saa 9, Mezali 3 andiko la kwanza hadi la 4. Tunabariki Mungu aliye mrafiki bora kwa maisha yetu kwa kila saha zetu zote. Mezali andiko la 3, sura 3 andiko la 1 fika 4, ni maverse 4. Kiwa tumepata nitaingia kwa usomi. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea uwingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zitafarakana nawe, awe zitafatana nawe. Zifunge basi singoni mwako, ziandike juu ya bao la moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Tupigie Yesu makofi. Ndipo utakapopata kibali mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Katika neno hili, ingawa pengine Roho Mtakatifu atuongezee kinaganaga kwa wingi wa maneno, lakini ndani ya versi hii tunataka kuona neno ambalo Roho Mtakatifu anasema hapa kuhusu neno. Neno, Roho Mtakatifu kwa nini anapenda atufunulie tulielewe kila siku na kwa kila dakika? Sababu neno ni Yesu pekee. Yesu ni nani? Ni yule anayeacha tunaona dunia na ulimwengu wote jinsi ulivyo. Kuna yule aliyetamka neno kwa kinywa bila kwenda fanya kazi, akatamka neno kwa kinywa pekee. Jambo tunaloliona la kutisha limetendeka, na mahali alipoliweka jinsi lilivyo ni ndivyo linavyotendeka. Semeni amen. Wapendwa, Roho anataka tusibaki kuwa masikini kutokuelewa Yesu. Kwa nini Roho anasisitiza hivi? Sababu lengo la Ibilisi lililoacha ulimwengu inapotea, alifanya tendo lililo muhimu, fikara ya mwanadamu igeuke masikini, kutokuelewa kilicho ni nini. Na kwa sababu ya ufupi wa akili, mwanadamu akadanganyika aende apotezwe, sababu kungalikuwa neno la uwezo, kamwe hawangalicheza ndani ya jambo walilopatiwa, sababu mwanadamu anaonekana Mungu anamuumba nyuma ya vitu vyote, hata ni bahari. Sasa Adamu wakati alipoumbwa akatazama kila kitu, Mungu akampa mtihani ajivune juu ya viumbe vingine. Adamu, hiyo tunaona kwa macho yako, ninataka we pekee uipatie majina kusudi Mungu anataka dunia yote itabaki chini ya nyayo za mwanadamu. Wapendwa, mwanadamu atakapoonekana pite, dunia yote inatetemeka. Ni kweli Mungu akaongeza baada ya akili hiyo, Mungu akasema sasa, Adamu, ninaruhusu mtawale dunia. Jambo la pili, ninaruhusu muzidishe dunia. Ule tena haiko Mungu, ni mtu wapendwa. Ni upendo gani? Haleluya! Ni upendo gani Mungu ananipenda, Mungu anakupenda, lakini adui ya mwanadamu akafitinia miujiza hii. Mimi ni malaika mwenye uwezo kushindia huyo.
Nikamwona aliumbwa kwenye udongo, itakuwaje apate baraka kubwa kama hii? Nifikirie nini? Saa hii nitaharibu kazi hii. Mwanadamu wakati alipokuwa na fikara ndogo akapatia audience yule mtu ambaye hangaliweza kupatia masikio. Jina cha Biblia inasema leo, wakati Mungu ametuma Kristo arudishe mpango wake ndani ya mwanadamu, arudiliwe, achukue yaliyo yake. Jina cha Biblia inasema masikio yetu tusimupe mtu mwingine, tumtazame huyo anayetoka mbinguni. Semeni amen. Jina cha semina hii ilihakikisha kwa nini ni muamini Yesu. Mimi mtu mzima na niko hai, nimeishi. Kasema ni lazima umwamini Yesu, sababu ulizaliwa kumepotea kitu ya muhimu. Yeye anakuja anaturudishia nafasi ya akili ya ajabu na utawala wenye mamlaka, na kila kitu kilicho chake kirudi mikononi mwa mwanadamu. Hivi ni lazima vijana kwa wasichana, waume kwa wakina mama, weusi kwa wazungu, lazima Yesu wapendwa ni wa kuaminiwa. Haleluya! Na kwa sababu ya hii inaacha Roho Mtakatifu anatuonesha uwezo wa hilo neno. Andiko linasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, ama usisahau neno langu. Roho ya upendo, roho ya kuvunjika, roho ya salama, Mungu anaifunua mbele atuokoe, ili tuelewe ni kweli Baba ananipenda. Mungu kwa nini ananiita mwanangu? Na katika andiko hili versi nasema hapa, bali moyo wako uzishike amri zangu. Wapendwa, jambo la kwanza katika neno hili, tunapookoka Mungu ameturudisha nafasi ambayo Adamu alipoteza, iliyo nafasi ya ajabu sana, iliyo nafasi ya ajabu sana, sababu Mungu alimuumba Adamu akampa akili na ruhusa ya kusema hii ni mlima, hii ni bahari, hii ni tembo, hii ni simba, hii ni kitu fulani, na ndivyo kilivyo kinachotajwa hata leo kwa ile mazina ambayo Adamu alipata kwa kichwa chake mwenyewe, kwa kichwa chake mwenyewe. Mungu akamtazama akasema, ni kweli ile pwe ya kwanza umeimaliza, pwe ya pili sasa ninahakikisha ni wewe utatawala dunia, sababu nimejua kichwa hii itafanya mipango mingi ya ajabu. Semeni amen. Sasa ndio naacha jambo la kwanza la jioni ya leo. Yesu Roho wa Mungu analeta onyo kwa wale ambao maisha yetu tumetakaswa laana ya Adamu. Tumetakaswa laana ya Adamu. Sasa baada ya kutakaswa laana ya Adamu, Yesu anasema, mwanangu, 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 ninakupa kitu kimoja ndani ya safari ya kutembea mimi pamoja na wewe, neno ambalo limekufungua na nimeliweka ndani yako, ulishike sana. Haleluya! Hebu tumuone Yesu kwa nini anapenda tulishike sana. Maana versi ya pili, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na miaka ya salama. Katika andiko hili Mungu anasema neno ambalo nimekupa, rehema nimekupa, uzima nimekupa, Ninajua itakuongezea uishi miaka mingi, na miaka yenyewe kwako ni miaka yenye afya, tena ni miaka yenye salama, maisha isiyo na tatizo lolote. Semeni amen. Maisha isiyo na tatizo lolote, sababu umepokea neno na neno ni Yesu mwenyewe. Semeni amen. Hebu tungalimswali, sababu Yesu ni rafiki. Tungalimswali, kwa nini Baba miaka tutaongezewa, na ile miaka ambayo tutakayoongezewa tutaishi ndani ya miaka yenyewe tukiwa na uzima huo, na uzima wenyewe ambayo tutakayoishi duniani, uzima uonekane bila magumu yoyote. Kwa nini? Tungalimuona katika kitabu ya Yohana 5. Mungu ananionyesha Yohana. Pastor, fungua Yohana. Kristo, Yohana 5 nafikiria ni verse 24 na sorry ya 24. Yohana 5. Masia. Yohani habari njema 5 verse 24. Inamnukulu Roho wa Bwana katika Mezali ambayo tumegusia verse ya pili. Soma.
Tunasoma Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 25.
Amen. Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina, amina, nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai.
Amen. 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 Amen.
26. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Amen.
Naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Ehe. Amen. Wacha na mimi nisome kwa Swahili yangu, sababu matafsiri ya Biblia ni tofauti.
Amen.
Yohana 5 verse ya 24. Amina, amina, kweli kweli. Yesu anarudi ndani ya kitu kimoja mara mbili. Kweli kweli. Kweli ni kutaka kuhakikisha kulapa uwezo wa kile hakitabadilikaka. Semeni hivi, ni kilapo ya kulapa, hakika kila kitu ambacho nimefanya kwako ni amina. Kweli kweli, amina amina, nawaambia yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka, huyo ni Mungu aliyenituma. Yule anayenisikia, jambo la kwanza, ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni, la bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Pigia Yesu mapendo. Huyo ndio Yesu. Huyo ndio Yesu. Mimi naacha andiko hilo la pili la Mezali linasema, mwanangu, hiyo neno ukilishika, ninajua neno lenyewe ni uzima, litakuwezesha uishi ulimwenguni, uwe muujiza mbele ya watu wengine, wasangae, unawezaje wewe umeshiba miaka? Ninatangaza Yesu yumo ndani yangu, si mimi ninayoishi, ni Yesu pekee. Hivi ndani ya andiko linasema, kweli kweli ninakutangazia, umetoka mautini umeingia uzimani. Pigia Yesu makofi wapendwa. Umetoka mautini. Haleluya! Ni Kweli Yesu ni wa kuaminiwa. Ni kweli Yesu ni wa kutumikia. Ni kweli Yesu ni wa kutolea sadaka. Ni kweli Yesu ni wa kuimbia, sababu tumetoka mautini tumeingia uzimani. Haya, semeni amen. Neno hilo ndio uzima. Meza linasema hapa, tungimnukulu Mezali, turudi Mezali 2, nasema maana zitakuongezea uwingi wa siku na miaka ya uzima iliyo na salama. Ninatangaza nguvu hii ya neno la Kristo ambalo limo ndani yetu liendelee likitenda maishara hii katika jina la Yesu. Unayetusikia saa hii, ukikubali Yesu kuna baraka, sababu neno linatupitisha kwenye mauti na linaingia uzimani. Tuone Waebrania 2:14 tukihakikisha neno hilo. Waebrania 2:14, pastor tusomee Waebrania 2:14 na 15, tuone linasemaje neno hilo.
Waebrania 2.
Waebrania sura 2 andiko la 14 na 15.
Tunasoma Waebrania sura 2 mstari wa 14 mpaka 15.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti aumuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Amen. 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 Hayo hayo. Amen. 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 Hallelujah. Huru. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi wapendwa. Andiko linasema sababu ya hii kuamini Yesu ni faida kubwa, sababu siri iliyoacha Yesu aonekane ndani ya mwili, hakukuwa na haja ya mwili la, lakini alivaa ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako. Anapoona mateso yamewekwa ndani, sababu Mungu hakuumba mwenye mateso la, kuna yule aliyeingiza mateso. Sasa Yesu akachukua mwili huo wa mateso, na sasa ana lengo aende msalabani aharibu yule adui anayeleta mauti, mateso ya mauti ndani ya mwanadamu, kusudi sisi huyo shetani atakaharibiwa, tumepita toka mauti tumeingia uzimani. Natangaza uhakika huu wa maisha mema ambayo Yesu ametupatia, itawale maisha yetu. Semeni amen. Itawale maisha. Na ni kweli wapendwa, Yesu ni wa kuaminiwa. Na ni kweli wapendwa, Yesu ni wa kuhubiriwa, sababu ameondoa mauti kwako, ameingiza uzimani, ameingiza uzima wake ndani yako. Njili acha mauti ya Yesu tunaitangaza kwa furaha. Kufa kwa Yesu na ufufuko wa Yesu tunautangaza kwa furaha, sababu ni ushindi wa mwili uliokuwa dhaifu, mwili wenyewe upate uwezo, sababu udhaifu imeondolewa na aliyeondoa ni Yesu peke yake. Semeni amen. Huyo ndiye Yesu wapendwa. Kweli kweli Mungu akalapa kweli kweli, anayeniamini ana uzima wa milele. Na kwa sababu ya hii yenye na acha tunaongezewa miaka Na andiko linakamilika, sababu hatukumfanya mwongo. Jioni ya leo, ndugu yangu, ninakutangazia ukaidi wa kutokuamini Yesu ni kumdharaulisha, ni mwongo, na neno lile ni kuziletea hukumu siku za mwisho ambazo Mungu hatahurumiaka watu. Na kwa sababu ya hii, hiyo roho mbaya ya ukaidi ya kumlinganisha Yesu kama ni mjanja, tunaiharibu sahihi na kuilaani, yashindwe na kutoweka kwa jina la Yesu, sababu imeacha watu wengi leo wanaendelea wakiteswa, ingawa hakuna tena mateso ndani ya Yesu. Wanaendelea wakisumbuliwa, wanaendelea wakilogwa, wanaendelea wakiishi laana, ingawa Yesu amefika aliyeondoa mauti za laana juu ya maisha yetu. Semeni amen. Wapendwa, Yesu ni mwema. Yesu ni kweli ni mwema. Na kwa sababu ya hii tunapomfuata Yesu ndani ya mwendo, Roho Mtakatifu anasema, mwanangu, mwanangu, kwangu umekwisha fika. Sasa neno hilo ulilinde mwenyewe, sababu utaona faida ndani yake kwa kila nyakati na kwa kila dakika. Jena acha maandiko mengine natuhakikisha tuendapo kote mahali tungalishindwa kupita, Roho ya Mungu ananyakua we kirohoni, unakutana umefika kwenye ungekwenda, na unakosa ulifika ye, na unakosa unamuna ya kunini, sababu Roho yuko ndani juu yako. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hey. Zamani ilikuwa hivi, wakati mitogari ilianza Butembo kwa macho hii, gari likitoka Butembo litafika Beni Wicha kwa siku mbili. Sopere na iko na longezi. Wanakwenda titi titi titi, wanafika kama kilometri mbili, wanasema kwanza tusimame, nyewe wenye mko juu ya gari yangu, kamto gari yangu, mwende sota mae mapine pasuke na tukukutu. Ndugu yangu, siku mbili Wicha, lakini kutoka Butembo kufika Bunia si muujiza wa Bwana. Tushangilie Yesu, ni muujiza wa Bwana. Tukiwaambia maneno ya zamani na mtashangaa, na wengine watasema pengine kwa bongo, na ni kweli yenye iko. Lakini Yesu kwa neema ya damu yake ametuwezesha vitu vingine walikuwa hawawezi weza. Na sasa ndani ya versi nasema tulia hapo sasa, utaona na miujiza zaidi. Pigia Yesu makofi wapendwa. Pigia Yesu makofi. Huyo ndiye Yesu. Na kwa sababu ya hii andiko linahakikisha, linasema nimekufa, na hiyo kifo ambayo nimekufa kwa ajili yako. Andiko la 15 mahali mjumbe alitusomea akasema, nimeruhusu uachwe uende huru.
Amen.
Mwenye na ruhusu haiko wewe, ni mimi Mungu.
Ndio.
Yeah. Sasa tunatembea, tunalamuka, tunasema Baba, asante Yesu uliniruhusu nitembee. Yeah. Na saa ile tunatembea mpepe bila tatizo lolote. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tunatembea mpepe mchana, tunalamuka, watoto yangu kote watapita. Baba, si ni wewe ulisema umeturuhusu tutembee mpepe, mbele yetu na nyuma yetu hakuna adui la. Ninajua watoto kwenye wanakwenda watarudi nyumbani na salama salamini. Pigia Yesu makofi. Huyo ndiye Yesu wapendwa, sababu andiko lipo wapendwa, andiko lipo ambalo Mungu analeta onyo leo. Ninyi ni wana wa mafuta, musisahau wanangu, mulishike lile neno, mutaendelea mkiona kila siku likizaa miujiza. Semeni amen, semeni amen.
Wapendwa, wakati kazi inaanza, kitu kikionekana mahali ulipo, fahamu ni muujiza. Mnafikiria gari linaweza simama hapa kwa mchezo kweli? Huyo ni Mungu anakuhakikishia hii ni magari 10. Pigia Yesu makofi. Mimi ninabariki na tutazidi nikikubariki. Tunatangaza miujiza ya baraka kwa gari. Mwenye gari akutane ni 10, mlolongo wa transport aondoke ende Mombasa Kilindini, magari zikiungana. Pigia Yesu makofi wapendwa. Huyo ni Yesu.
Amina, amina, amina.
Semeni amen. Roho Mtakatifu anakuhakikishia unafanya vema kuokoka. Sasa tazama, preve ipo, ni mimi nimetenda na kwako vile vile ninatenda. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu ni mwema. Wapendwa, majuzi yeye alituhakikishia hafanyi neno kwa siri. Anatuokoa tufunulie kila kitu kinaganaga. Na andiko lingine likatuhakikishia majuzi, sababu ya nini ninafanya kila kitu, ninataka dunia isangae, dunia itambue, kumbe kwa Yesu ni kwa faida, na mimi ninakuja nikusanye watoto wangu tuende kwa Yesu. Pigia Yesu makofi wapendwa. Vile acha msichana Hana akapata vision mahali palipo pazuri, nimketishe mwanangu Samueli, sababu ninajua Mungu atafanya miujiza ndani yake. Na hakika alifanya, hakufanya? Alifanya. Baraka ifuatane na kofi. Semeni amen. Turudi ndani ya Mezali. Mezali tumnukulu Mezali tu, tuko ndani ya Mezali ile andiko la 3, rehema na kweli zitafarakana na wewe. Rehema zangu na kweli yangu itafuatana na wewe. Zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya ubao cha moyo wako. Sababu rehema za Mungu ni nini, wapendwa? Hey, rehema za Mungu ni kutuinua kila siku. Na wewe mwenyewe unafika kiwango ya kushangaa kusema ni mie si mie, na ni wewe tu. Nilikuwa ninahitaji Baba hiki kitendeke, hakika kimewezekana. Wacha ninyamaze kimya, niinue mkono nikiwa kitandani nikisema, Baba, jina lako lihimidiwe. Pigia Yesu makofi hapa. Jina lako lihimidiwe. Pengine nimekaa kwenye salo ninasema, Baba, jina lako lihimidiwe. Hakika na fulani na kile kimewezekana. Mungu uko mwema. Ni kweli neno lilo nihakikisha sitapataka haya. Ni kweli, kwa sababu ya hii ninalificha neno lako moyoni mwangu. Natangaza jioni ya leo, chochote unachokihitaji, rehema za Bwana ni juu yako. Uone miujiza ikifanyika mikononi mwako kwa jina la Yesu, kazini mwako, nyumbani mwako, katika jina la Yesu, sababu Yesu ni mwema. Semeni amen. Sababu rehema za Mungu zipo. Masia, rehema zipo. Watu wengine wanaweza ona haufai, lakini mbingu linasema huyu pekee rehema zangu ni juu yake. Ingawa mnataka mfitinia, mtaanguka chini ya nyayo za miguu yake, kwa macho atawaona ninyi mliojifanya ni maadui zake, mumetoweka. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu rehema zipo. Masia, rehema zipo. Wapendwa, rehema zipo ambazo zinaacha leo. Yesu anasema, mwanangu, zishike amri zangu, mwanangu mpendwa. Yeye Yesu anatuita leo. Faida ya kuokoka, tunaitwa wana.
Warithi. Na vile hata Yesu anasema ninyi pekee wanafunzi wangu, ninyi pekee ndiye mtakayekuwa washuhuda wangu. Ni jambo la mchezo kweli? Mimi nipate neema ya cheo hii ya ajabu, wewe upate neema ya cheo hii ya ajabu. Dunia inataka katala Yesu, unasema msiogope, kwa huyu pekee ndio kwenye uzima wako, kwa huyu pekee ndio kwenye ulinzi wako, kwa huyo pekee ndio kwenye msaada wako, kwa huyo pekee ndio kwenye utetezi wako. Usiogope ndugu, nitazame mimi ni preve kamilifu, sababu nimefika kwake, unione. Na yule wakati anakutazama anapata moyo, anaamini Yesu. Pigia Yesu makofi mapema. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na saa ile Mungu anasema mimi nazidisha mara 100 kwa huyu dunia iendelee kusikika. Natangaza miujiza ya afya, natangaza miujiza ya dola, natangaza mamilioni kwa jina la Yesu, natangaza miujiza ya majengo kwa jina la Yesu, natangaza miujiza ya mapeo kwa jina la Yesu, sababu ya damu ya Yesu. Semeni amen. Huyo ndiyo Yesu wapendwa, huyo ndiyo Yesu tunaye. Na kwa sababu ya hii tunamtumikia bila woga, tunamhubiri bila woga, kwa furaha kubwa. Njili ya asubuhi, Roho ya Mungu anatuambia wapendwa, tutembee tukiringa, sababu tuna yule mfariji mtetezi, semeni amen, anayetukusudia mema kwa kila dakika na kwa kila nyakati, semeni amen. Huyo ndiyo Yesu aliyehakikisha katika Isaya, na popote uendako nitapasawazisha. Utaendelea ukipita mahali mimi Mungu nimepasawazisha. Semeni amen. Utalala mahali nimepasawazisha. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tunalala usingizi, lakini mbingu linatutazama. Pigia Yesu makofi wapendwa. Huyo ndiye Yesu Masia, huyo ndiye Yesu wapendwa. Na kwa ajili ya hii andiko linasema rehema za Bwana ni juu yetu. Haleluya. Yey, njina acha hatutishwi na lolote, sababu tunajua rehema ya Bwana ni juu yetu. Kwa jambo hili Ezekiel, Roho Mtakatifu ananionyesha verse ile ni Ezekiel karibu sura 40 andiko la kwanza, ukishuka kama andiko la 5 isipokuwa la 4. Ezekiel akasema, nilipokuwa usingizini ndani ya maono ya vizio, nikaona ni kweli mkono wa Bwana, nikauona ukaja juu yangu. Haleluya! Na mkono ulipokuja juu yangu, mkono ikaniinua, ikaniondoa kwenye mateso, ikanipeleka Yerusalema, mahali palipobarikiwa. Na mahali penyewe nilipofika nikamuona Yesu yupo. Wakaniambia, inayoacha mkono wa Bwana ikulinde, ikuinue, ikutetee, ikuzunguke. Yale ambayo nimekuonyesha, sikiza vema na utazame vema, sababu leo ni mkono huo unatamani ni wewe sasa utakayotangaza rehema ya Bwana duniani, utakayotangaza ukubwa wa Yesu kwa watu wengine. Natangaza nguvu za Roho Mtakatifu zifuatane nawe na mimi katika neno hili, utangaze nguvu za damu ya Yesu, za neno la Yesu ambalo ni Kristo amelinena, ninyi ni wana wa mafuta. Semeni amen. Semeni amen. Jina acha Tunapata nafasi ya kuzungumzia wengine nguvu ya damu ya Yesu na uwezo wa kubadilika upya, sababu juu yako kuna mkono wa Bwana. Semeni amen. Semeni amen. Ezekiel akaona neno lile akasema, asante Yesu, sababu nimeona mkono wako, hata mkono nayonipigania. Ni mkono natupigania, ni mkono natuwezesha ulio juu yetu tupate fikara ya mbinguni na tuitangaze duniani. Na ni mbegu isiyoharibika, mahali tunapolipanda lazima linaota, linapenya. Utamwona ndugu anasema ni kweli, jinsi ulivyoniambia tu mimi ninaona, na mimi ni lazima niamini Yesu. Bariki, bariki Mungu kwa ile hii leo. Semeni amen. Sababu ya nini? Adaa walimuhakikishia ajaze dunia ya kuzaa mili ya watu, lakini Kristo alipofika mtimilifu akatuwezesha tutazaa watu tena, tutawazaa na kiroho, ili mbingu lipokee yale mabikira safi ambayo imetakaswa na nguvu ya damu ya Yesu kupitia huduma ambayo Mungu ametupa. Ni kusema nini? Miaka tuzidishiwe, ni miaka ya uzima ya huduma. Pigia Yesu makofi wapendwa. Ni miaka ya huduma, sababu kote tutatangaza makubwa ya Yesu. Semeni amen. Injili hata jana, nafikiri ni jana, ni leo, ni jana, Mungu akatuonesha Danieli kote aliko, mkono wa Bwana ukaendelea kumuinua na kumuwezesha kutangaza makubwa ya Bwana. Andiko linafuata likisema hivi: ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Wapendwa, kuokolewa ni faida kubwa. Sababu jambo la kwanza Biblia inatuambia hapa, ndivyo umepata kibali. Sababu hii ni neno lilitabiriwa litakalotimilika wakati wa Kristo amefika. Sasa ndani ya agano la neno tunaambiwa neno lile mwanangu lilinde, sababu limekupa ukubali. Semeni amen. Limetupa uwezo wa kukubalika. Mtu yeyote hata hukuzaliwa naye ana uwezo wa kukuachia vitu vyake vya thamani, sababu roho inamwambia huyu ni tofauti na watu wengine, hata kuiba kamwe. Pigia Yesu makofi. Semeni amen. Semeni amen. Anayekutangulia mbele ya watu ni Yesu, ni Roho wa Bwana. Pigia Yesu makofi wapendwa. Nina yule anayenitangulia. Haleluya. Masia, nina yule anayenisemea. Kimoya yangu yenyewe nitasema mara moja na kwenda zama milioni ndani ya ule vitu vya kumgusa kusema huyu ni mwachie mali yangu hata ipoteza kamwe. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na kwa sababu ya hii Mungu ni mwema. Semeni amen. Haleluya. Unaenda shine pamoja na watu wengine, lakini unatoka wewe unakubaliwa pamoja na mwenye kiwanda. Pigia Yesu makofi wapendwa. Hey, chukua makondena bila pesa, sababu ninajua hautapoteza lolote. Natangaza baraka hii kwa damu ya Yesu. Chochote kinachohitajika kionekane juu yenu. Semeni amen. Semeni amen. Injili acha andiko lingine Yesu anasema katika, nafikiria ni Hosea, isipokuwa ni Hosea ni Hagai. Yesu anasema nilipobariki Abizaleli nikatingiza Dunia, nikaruhusu chochote kilicho chema kionekane mikononi mwake. Na leo ninatangaza kwa uwezo wa damu yangu ambayo nimemwaga kwa ajili yenu, nimetingiza dunia, nimefungua njia ya miujiza ya baraka yenu. Chochote kilicho chema kianze kukutafuta saa hii. Pigia Yesu makofi. Kwa agano la damu ya Yesu ninatangaza muujiza huu, chochote kilicho chema kikutafute. Pigia Yesu makofi wapendwa. Dola zikutafute, macheo zikutafute. Pigia Yesu makofi wapendwa. Maploti zikutafute. Semeni amen, semeni amen. Chochote kilicho chema Mungu amekiruhusu mbele yako, amekiruhusu kije kwako. Sababu ya nini? Sababu wewe ni mwana wa mafuta. Na kwa sababu ya hii, Daudi aliposikia neno hile, kuna neno alilolitamka, akamwambia Mungu akizungumza kwa mazungumzo ya raha. Tuone Zaburi 119. Zaburi ya 119. Haleluya. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 andiko la 9 kufika 11 linasema hivi: jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni ulizo nzuri ambalo Roho Mtakatifu akilitangaza kwa dunia ili afungue akili za wanadamu, vijana kwa wasichana. Ninajua unapozaliwa, kukomaa, kuanza mwendo ya maisha, mbele yako kuna vitisho mingi, kuna matatizo mingi itakayoacha ushindwe maendeleo, itakayoacha ushindwe udamani, itakayokuzuia. Lakini ninaona kitu kimoja. Andiko la 10 linasema hivi, andiko la 9 turudi ndani yake. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno lako Mungu. Semeni amen. Kuna uwezo ambayo Mungu ameweka wazi hadharani, wapendwa, ambayo Ibilisi ameficha macho ya watu wengine wasione. Amefunga akili, fikara za watu wengine wasifahamu ya kwamba lango lipo ambalo limefunguliwa la miujiza kwa mwanadamu, kwa kila lugha, kwa kabila, sababu Yesu hana ubaguzi. Sasa tulipewa neema ya kwamba wewe na mimi tupewe kazi hii ya kutangazia watu kusema mbele yako ndugu yangu, lango limefunguliwa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Lango lipo. Masia, Masia, njia ipo, na utamsikiza Yesu akisema ni kweli, ni mimi njia na kweli na uzima. Na kwa sababu ya hii Mungu akatupa neema hii. Roho wa Mungu ananipa verse nyingine hapa kwa lango hili kabla tumalize maverse haya. Linasema hapa hivi, Zaburi nafikiri 71. Yey, vitu vya kujivunia sisi wakombolewa wa Bwana, kuna vitu vya kujivunia. Andiko la 10 na tunaweza anza andiko la 15. Kinywa changu kitasimulia haki ya na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake, si ndio? Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu, nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Ye Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, Nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye imvi. Ee Mungu, usiniache hata nitawaeleza watu wa kizazi hiki nguvu zako. Pigia Yesu makofi wapendwa. Andiko hilo la mwisho pekee ndio tunatamani hapo, sababu tunajivunia nini? Andiko linasema leo, ninataka kizazi cha leo, yeyote atakayefika mahali nilipo akiwa akisumbuliwa, kila mtu arudi amepata jibu la tatizo lake. Semeni amen. Na kwa sababu ya hii ninatangaza kila siku na popote nilipo, hata ni njiani nikitangaza kuna nguvu ya Bwana. Haleluya! Lango lipo la kutuwezesha tuondoke ndani ya ulimwengu wa giza, ndani ya ulimwengu wa ujinga, ndani ya ulimwengu ya mazambi. Lango limefunguliwa na lango ni Yesu peke yake. Pigia Yesu makofi. Wapendwa, nina kiu. Thank you Jesus. Wokovu inatupa kiu, inatupa kiu. Ninataka kila mtu yeyote mwenye atafika kwenye niko, pengine ni mgonjwa, pengine ni mlevi wa ajabu, pengine ni msherati wa ajabu, akifika kwenye niko, ninataka neno Mungu liloliweka kinywani mwangu, nitamutangazia na miujiza inafuatana na yeye, na kila mtu atakapofika nilipo arudi amebarikiwa. Pigia Yesu makofi. Hiyo ni uwezo Yesu ametupa. Haleluya, haleluya! Hiyo ni neema Yesu ametupa. Semeni amen. Yesu amenipa, na kwa sababu ya hii tunatembea tukiringa, sababu tuna msaada ya walevi. Haleluya! Tuna msaada ya waliolaanika. Wakifika mahali tulipo, lazima laana itawacha. Semeni amen. Wenye kuonewa uchawi na walozi, wakifika kwenye tupo tuwapatie neno la Yesu, uchawi na waachia, walozi wanashindwa, laana inarudia mahali ilipotokea, sababu walifika kwenye mwana ambaye ni mrithi wa ufalme. Natangaza kwa urithi huo nguvu ya damu ya Yesu iwalinde. Ni kweli, mshibe miaka na muongezeke vizazi kwa vizazi. Semeni amen, semeni amen. Mbili, acha andiko hilo Mungu alilinena hata kwa Kumbukumbu la Torati. Tuone Kumbukumbu la Torati, tuone Kumbukumbu la Torati. Nafikiria ni andiko la 8. Kumbukumbu la Torati, Mungu alisema hivi: wapendwa, tunamfuata yeye aliye hai, si hadisi la yeye ametukufanya mwana, ni kweli, si hadisi la. Kumbukumbu la Torati 8 andiko la kwanza, amri hii ninayokuamuru leo kwa saa 9 hii ya Bunia, amri hii unayotusikia kwa mbali na karibu, amri hii ninayokuamuru leo kwa saa hii, mutaishika na muitende, mupate kuishi na kuongezeka. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tunapolishika neno hilo linatupa uwezo wa kuishi na kuongezeka kifamilia. Pigia Yesu makofi, sababu neema ya Bwana imeingia katika kifamilia, imetulinda, imetutetea, imetuponya, imetubariki, na taifa linaendelea likizidi likiongezeka. Taifa libarikiwa, taifa la kifalme, taifa la mawakili, taifa la kuhitajika, taifa lenye baraka, taifa lenye ukubali. Kote waendako wasimamako, tunatawala. Mapepo yanapiga kele, yanaachia watu, sababu taifa lenye uwezo limetembea duniani. Semeni Natangaza mamlaka hii na baraka hii kwa kila yeyote anayetusikia saa hii ya jioni. Neema hii ifuatane nawe nyumbani mwako, umuone Yesu ni mwema. Asante Yesu. Wapendwa, Yesu ni mwema, anastahili akubaliwe na watu wote. Semeni amen. Vijana wetu kwa wasichana wetu, lango limefunguliwa na lango ni Yesu. Haleluya, aliye mwanzo wa maisha yetu, ili ukijana wetu na usichana wetu uishi ni baraka katika Bunia, katika ulimwengu wa leo, kote tuliko wapendwa, Yesu ni lango la miujiza yako. Tuone katika Isaya 22. Tunataka neno hilo lango usikose ndani ya lango lenyewe, sababu ni lango la maana sana. Zaburi Isaya 22 andiko la 22. Na ufunguo ya nyumba ya Daudi nitaiweka begani mwake. Haleluya! Yesu anatabiriwa na kuja. Sasa wakati anakuja na ufunguo wa nyumba yangu na nyumba yako nitauweka begani kwa Yesu. Yeye atafungua, wala hapana yule atakayefunga. La, atafunga wala hakuna yule atakayefungua. Kabisa kabisa, Yesu amekuja ili aje afungue lango la baraka kwa familia lako. Pigia Yesu makofi. Na lango hilo la miujiza, wakubwa kwa wadogo katika familia huu lazima wabarikiwe, lazima waishi afya, lazima walindwe, lazima wainuliwe macheo, lazima wageuke mabose, sababu lango limefunguliwa. Lango la salama, gisi tulisoma Mezali, lango lenye afya, lango lenye uwezo, lango la mawakili. Andiko linaendelea likikaza, nimefunga lango mbaya la wachawi haliwezi ingia mahali nimefunga, hakuna uwezo mabaya ingie mahali nulipo, hakuna uwezo watu wakufitinie, sababu lango la mabaya limefungwa. Pigia Yesu makofi wapendwa. Yesu iliacha, anasema msalabani, yote yamekwisha. Shangilia Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Wapendwa, Yesu yu hai, ni kweli. Yesu ni wa kuaminiwa, sababu amefunga lango la mabaya. Kwangu na kwako hakuna mabaya la sababu ndio inaacha Biblia inalapa wazi. Yesu anasema, mwanangu tulia, na kula damu yangu na kunywa na kula mwili wangu, sababu atakaye kufitinia lazima kwa macho utaona laana imemrudia. Sababu nilisaka funga, we hautaweza fikiwa na mabaya. Pigia Yesu makofi wapendwa. Semeni amen. Thank you Jesus. Na ndio acha Yesu anafanya mfano huo ye Mungu wakati aliondoa jamaa lake Misri, walipolamuka nchi wengine wakilalamika mauti, sasa wanaanza safari. Walipoanza safari kufika kwenye bahari, tena wabaya wakapenda kufuatilia, lakini wakati walipofuatilia, macho ya Israeli ikaona maadui wakiwafuatilia. Mungu akaambia Musa, Musa usiogope, wale mnaona leo hamutawaona kamile. Sasa mbingu lenye lilikuwa mbele ni taa usiku, Mungu akalileta katikati ya Israeli na Misri, ikawa giza kubwa, kusudi mabaya isikukaribie, isikutazame. Pigia Yesu makofi. Na sasa hawa wakabaki nyuma.
Kwenye giza ya ajabu, taifa la Bwana, nyota ya Yesu ikamtangulia. Natangaza nyota ya Yesu ya miujiza ya kila aina ikutangulie, ikuinue, ikufunulie chochote kilicho chema. Wakatembea kwenye anga la Bwana Yesu, wakakutana anga lile limefungua njia mahali kusingalikuwa njia, wakakutana Yesu amefungua njia. Pigia Yesu makofi wapendwa. Kwenye hakungalikuwa njia ya maisha, Yesu ametufungulia. Pigia Yesu makofi wapendwa. Tulichokuwa hatuwazie kitawezekana, kimewezekana. Pigia Yesu makofi, sababu lango lipo. Haleluya, thank you Jesus. Lango lipo. Hey, maadui wenye kupenda kufuatilia, macho ya Misri ikaona wote wakaangamia. Hey, badala ya kulia ilikuwa fete kuu. Semeni amen. Hey, badala ya kulia, mbona maelfu wanaangamia? Sasa walicheka. Kwa nini walifurahi? Miriam akaimba we, sababu walikumbuka Mungu anasema maadui zako nitawabomoa. Pigia Yesu makofi. Semeni amen. Wapendwa, Yesu ni mwema, anayebomoa maadui zetu. Semeni amen. Haleluya, haleluya. Na katika andiko hilo ndilo linaloacha Yesu anatuambia Zaburi hii mahali tuliposoma. Tuendelee na Zaburi 119. Tumuone Daudi akasema nini? Zaburi 119, tumuone sasa mwenyewe akatenda akasema, hakika. Kifupi ya Daudi yenyewe tunataka gusia pale, akasema ni kweli kijana, maisha bila Yesu haitawezekana. Kwa sababu ya hii neno ambalo nimepewa kwa neema nitalificha moyoni mwangu, sipendi nikukosee. Wapendwa, kwa neema ya ajabu Yesu ametupa, tufiche neno la Bwana mioyoni mwetu, sababu linatulinda kwa wingi. Semeni amen. Linatuondoa katika ujinga wa ajabu. Ninakumbuka Roho Mtakatifu majuzi akatuambia, wakati watu tulipokuwa tunaweza kuwa wajinga, tungalikwenda tuende tutafute mali. Mjinga anakwenda tafuta mali pengine Nairobi, pengine nje ya nje. Kufika kule akikutana vishawishi ya wanawake, anasahau alikuja tafuta kondena, sasa anakuwa kama alikuwa nunua umalaya. Hey! Wapendwa, badala ya kupata fikara na uwezo, hata malaya wananizunguka, sina haja na ninyi. Nilitoka nyumbani nina sabaha, ninakuja nunua mali kusudi Kongo libarikiwe. Sasa utamkutana mjinga huyo anakwenda nunua sida badala ya kuleta makondena. Miaka ya nyuma ya miaka 3 anakufa, jina linatoweka. Lakini Bwana ahimidiwe aliyetuwezesha yale tusingaliweza. Pigia Yesu makofi wapendwa, aliyetuwezesha. Ndugu, ametuwezesha. Hey, mwimbaji mmoja aliimba, sio rahisi, si njia rahisi bila Yesu la. Maisha ya mwanadamu duniani bila Yesu si njia rahisi la, sababu na vikwazo kadhalika. Lakini sisi ndani ya Yesu tumewekwa ndani ya mabawa yake, anaturukisha juu, anaturukisha juu, sababu sisi hatuko chini tena, tunapita angani. Andiko lipo katika Isaya linasema tunaruka, tunaruka, tunaenda fika angani kama tai. Tai wakielezwa, tai ina macho, ikienda kule juu itaona kitu yenyiko chini.
Yey, na itasuka ikikamate. Ni kwa sababu ya nini? Mungu anasema tunaruka utukufu hadi utukufu, na wakati tunafika kule yulu tunatazama dunia yote inapotea. Pigia Yesu makofi basi. Akili yangu inaniambia dunia yote inapotea. Asante Yesu kwa rehema, sababu mimi uliniponya na nyumba yangu. Yeye uliniponya na wandugu wapendwa. Sasa tunashangilia sababu macho yetu imeona dunia inadidimia, dunia inaangamia, na wenye kucheza na dunia kwa macho tutaona wametoweka, walio wakaidi kwa Injili tutaona wametoweka, lakini wale wenye kutusikiza tutaona wamebarikiwa. Hivi neema hii itembee pamoja nasi siku zote za maisha. Semeni amen, sababu Yesu ni mwema, aliyetupenda, anakupenda. Kijana ya Bunia, msichana ya Bunia, mama ya Bunia, baba ya Bunia, Mungu anataka maisha yako, atawale maisha yako, akuwezeshe yale usingali yaweza, sababu mwili bila Yesu kuiweza ni kugumu, lakini kwa uwezo wa damu ya Yesu, Yesu amekuwezesha tuishi katika mwili uliokuwa ukitamani anasa ya dunia. Leo tumebadilika, tumepata nguvu mpya ya kutembea na mamlaka ya nguvu ya damu ya Yesu. Hatutishwi na ulimwengu wa dhambi la sababu tunajua dhambi ni laana, lakini kwa Yesu ni baraka. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na kwa sababu ya hii tunasema njoo, njooni kwa Yesu ili sote tubarikiwe, sababu Yesu ni mwema. Wapendwa, Yesu ni mwema, atendaye makubwa nyakati zote. Na kwa sababu ya hii Zaburi ninapenda 71 andiko la 17 na 18, maisha yetu inapenya uwezo wa Roho. Ninataka andiko lingine lilisema, ninajua ninatokea kwenye watu, nina nguvu ya kuweza kuleta salama baraka kwao, na kila yeyote kwa kizazi hiki ninataka wafike kwenye nipo na nguvu zako Mungu, kwa kila tatizo lake arudi amepokea baraka ya tatizo lake. Natangaza muujiza huo katika madhabahu hii. Atakayeingia hapa ni mgonjwa, arudi amepokea uponyaji katika jina la Yesu. Atakayeingia hapa anavamiwa na mapepo, arudi amefunguliwa katika jina la Yesu. Atakayeingia hapa ni masikini, arudi amebarikiwa katika jina la Yesu. Atakayeingia hapa aliyekuwa anaonewa, arudi ametajirika, amepata hekima na cheo na afya na utukufu. Semeni amen katika jina la Yesu, sababu ni madhabahu ya Yesu ambayo Yesu anasema nimekuja kwa ajili yako. Haleluya! Yesu ni mwema wapendwa, sababu alikuja kwa ajili yetu. Yesu hakukuja kutembea duniani mwanakuya angalia dunia gisi iko, yeye ndo aliumba dunia, hakuna kitu ya kumtisha, sababu yeye ndo aliumba. Hivi alikuja ni kwa ajili yetu tuondolewe ndani ya mateso. Pigia Yesu makofi. Hili ni neno wapendwa wa kuelewa na kuamini, ni neno la kukubaliwa na watu wote na linastahili kuaminiwa ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Mimi ni wa kwanza wao, na wewe kwenye sauti hii uamini Yesu wa kwanza wao, na utaona maishara za Bwana zikifuatana nao. Baraka hii ikukutane mahali ulipo, pengine uko katika kitanda ya mahututi, natangaza neema ya nguvu ya damu iende kuponye, upokee uponyaji sahihi katika jina la Yesu. Pengine unasumbuliwa na mifupa, Na mifupa, ukutane nguvu za Bwana zimejenga mifupa yako. Pengine unasumbuliwa na mishipa, saa hii natangaza nguvu ya damu ya Yesu iende kuponye mishipa ile yatembee jinsi Mungu anavyopenda. Pengine unasumbuliwa na diabete, unapoamini nguvu za damu ya Yesu ukutane diabete imetoweka kwa jina la Yesu. Semeni amen. Yesu alikuja aondoe matatizo kwetu, si kwamba alikuja aona dunia, la dunia njoo aliumba ye mwenyewe. Dunia ni kazi ya mikono yake, hivi hakuna kitu cha kumtisha isipokuwa ni wewe pekee. Yesu alitembelea, Yesu alirehemu, Yesu alikufia wewe, Yesu aliteswa kwa ajili yako ili mateso yako Yesu aichubue upate salama yake. Semeni amen. Unayetusikia kwenye redio, unayetusikia kwenye mitambo, ukitamka neno hilo ni amina, utakutana nguvu za Bwana zimekuingia sahihi na zikufungue na zikuondoe mikosi na balaa katika jina la Yesu. Na kesho kazi utakayogusa ukutane baraka za miujiza zikimiminika juu ya kazi yako. Semeni amen. Semeni amen. Huyo ndiyo Yesu wapendwa, anayestahili aaminiwe na watu wote, anayestahili ahubiriwe kote tuliko tuendako, anayestahili tumheshimu na kumtii, sababu ni yeye pekee ana uwezo juu ya nafsi yako. Alikupa pumzi yake bure, tunaiishi kwa bure, na kwa sababu ya hii haukulipa hata wafu. Ni yeye pekee tunaweza kuheshimu wapendwa, tukimtii na kumupenda, atawale maisha yetu na tutaona raha ya kazi ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Semeni amen. Yesu ni mwema na atabaki kuwa mwema kwetu vizazi kwa vizazi. Yesu habadiliki. La. Asubuhi tuliona Roho Mtakatifu akatupa moyo, akasema mumebarikiwa sababu mumezaliwa katika mbegu isiyoharibika, hamutaharibika kala. Kitabu ya Mezali inatupa moyo, inasema na mtazidi mkijengwa mkizidishwa. Mungu hazidishi miaka bure. Mungu anazidisha kila vitu tunavyo. Semeni amen, wapendwa. Mungu anazidisha kila kitu tunacho. Na kwa sababu ya hii anazidisha, na kwa sababu ya imani ile tunamfuata bila woga, sababu tunajua ni kweli yote tumempata kwa Yesu ambaye ametubariki na kutuinua na kutusamehe na kututakasa. Na kwa sababu ya hii andiko letu la mwisho tungaligusa Wakorintho 5:17 na tuende fika mwisho wa ukingo wa somo letu. Wakorintho ya pili sura 5, Korintho ya pili sura 5 andiko la 17. Korintho ya pili sura 5 andiko la 17, tutashuka mpaka mwisho wa mashairi yenyewe. Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote ni mapya. Neno hili ninalipenda zaidi sababu tulianza somo linasema imani ni kupokea utajiri wa Yesu, si ndio? Ni kupokea uhai, ni kusema sisi hatusikie maneno kama itakuwaka. Hatusikilize tena kama ni kitu hadisi, ni kitu kinatuwezesha kutamka kwa kinywa kusema mimi ninajua nimezaliwa mara ya pili na yaliyenizaa ni Kristo peke yake, na ninajua yale ya kale yamepita, na leo Maisha yangu ni mapya. Semeni amen. Sababu ndani ya versi hii tukiifuata tuseme Roho Mtakatifu unataka tufahamisha hapa nini? Tutamkutana katika Petro ya kwanza sura 4 andiko la kwanza kushuka kidogo, linasema wakati tunakuwa na nia hiyo hiyo tunatembea sawasawa na uungu wenyiko ndani ya mioyo yetu, na tunapata akili ya kupambanua leo. Leo sitaishi kama mataifa, ninaishi katika uwezo wa Kristo ndani yangu. Ninajua mataifa wanaishije. Sasa ndani ya maverse ya chini, mataifa ni walevi, mataifa ni wazinifu, mataifa ni wachawi, ni walozi, mataifa yeye wenye mioyo mikaidi, wenye choyo, hawezi kufurahia baraka ya mtu mwingine, mwenye hawezi kuwa na salama kwenye iko fujo kila siku. Sasa akili, tunapata akili mpya, ninapata akili mpya ya kunizungumzia mimi mwenyewe, nikijitambua mimi si tena kama wao. Pigia Yesu makofi wapendwa, huyo ndio uzima. Mimi si kama wao, la, sababu nimezaliwa upya katika Kristo.
Amen, amen.
Haleluya! Sasa mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na yote ni mapya. Jishangilie makofi wapendwa, sababu ni uwezo na tuumba, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ndani ya kuokoka ya uzima mpya kunatokea ebe yake ya akili nasema, vyovyote ninavyo ni kwa uwezo wa huyo Yesu. Na sasa ndio acha tunatumikia Bwana kwa mali zetu na kwa matendo yetu, na kwa tabia zetu, tunatoa mali kwa kazi ya Injili kusudi iendelee na watu wengine kama sisi wafikie kiwango ya kuokolewa, sababu ndani ya uhai huo Mungu akaruhusu kutupatia neno la upatanisho. Tutahubiri kila lugha kwa kabila, bila choyo, bila ubaguzi, bila kusotana mikono, sababu Kristo katika Ufunuo anatangaza hadharani msalabani, nimekufa msalabani kwa ajili ya watu wote ili niwafanye warithi wa ufalme. Pigia Yesu makofi wapendwa. Na taifa la Bwana linazidi kuongezeka, na tunapendana na tunaongozana na tunafurahiana, na mahali tulipo kila lugha kwa kabila tunaishi salama, sababu mwenye salama ni Kristo, anakaa katikati yetu. Natangaza muujiza wa baraka huu katika mji huu na katika nchi hii. Salama ya Kristo pekee itawale Ituri yote. Salama ya Kristo pekee ionekane kwa kila lugha, kwa kabila, ili salama ya Bwana idumu ikimiminika, na salama na miujiza ya afya na utajiri itawale nchi yetu na Kongo nzima, sababu Yesu yuko. Pigia Yesu makofi, aliyetusamehe anatupa kuishi salama, haseme ere. Huyo ndiyo Yesu. Na kwa sababu ya hiyo tumepewa neno la upatanisho. Wapendwa, neno ni Kristo mwenyewe anatupatanisha. Matata itatokea tena wapi? Hakuna. Hivi tunaitwa sote, ni lazima tumwamini Yesu, sababu tukiamini Yesu tutajielewa sisi ni wanani. Haleluya!
Tutajielewa sisi ni wapendwa wa Mungu ambayo Mungu amezaa mara ya pili, ni kizazi mpya Mungu amekiweka dunia, kizazi ya maendeleo, kizazi ya salama, kizazi ya furaha, kizazi ya utajiri wa Bwana, kizazi yenye maoni mema ya kujenga nchi, ya kusaidiana. Pigia Yesu makofi wapendwa, sababu ni Mungu ameumba kizazi mpya. Semeni amen. Hivi injili si injili ya kusotana vidole, la, injili ni Kristo inayotukusanya sote, tuzikute sisi ni ndugu katika Kristo. Unayotusikia mbali kwa karibu, wewe ni ndugu katika Kristo. Pigia Yesu makofi kwenye uko nyumbani, wala njiani, wala hosi. Wewe ni mpendwa ambaye Yesu anapenda, aliyetakasa dhambi zako ili usiishi baraka, uishi baraka, usiishi laana, ili salama ya Bwana ionekane mahali mulipo. Ninatangaza muujiza huo wa salama ya Bwana ionekane kila lugha, kwa kabila, kila familia, kila nyumba. Pigia Yesu makofi wapendwa. Watu wapendane, watu wasaidiane, watu waongozane kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ninafunika mji huo, damu ya Yesu itawale. Pigia Yesu makofi, ituondolee mikosi na balaa. Semeni amen, semeni amen. Huyo ndiyo Yesu. Na katika andiko hilo, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiunganisha ulimwengu na sisi wanadamu. Haleluya! Aliwahesabia, hakuwatuhesabia makosa yetu tena, naye ametutia ndani yetu, ameyatia ndani yetu neno la upatanisho. Verse 20, kwa sababu ya hii tunaonekana wajumbe. Haleluya, tunaonekana wajumbe safi. Kwa sababu ya hii unaonekana kijana mwema, unaonekana msichana mwema, unaonekana baba mwema, unaonekana mama mwema. Mahali mulipo nyumbani, watu wanafurahiana, watu wanaongozana, hakuna tena ukaidi. Ninalaani roho ya kutenganisha watu, yashindwe na kutoweka katika jina la Yesu. Natangaza roho ya upatanisho ambayo ni Mungu alituma duniani ili watu wajikute ni wana wa ufalme, taifa moja. Pigia Yesu makofi wapendwa, semeni amen. Thank you Jesus. Na kwa sababu ya hiyo 21 ndio inaacha Yesu anahakikisha, anasema ni kweli, mimi Mungu nilimfanya Yesu kuwa dhambi na ninyi wenye dhambi mupate neema ya Bwana, ile laana iwaondolee kusudi muishi duniani na salama ya mbinguni. Tupigie Yesu makofi wapendwa, aliyefanya kazi hii, aliyeondoa matatizo duniani, anayetuwezesha leo tusisotane vidole, bali tunatazamana, sisi ni ndugu kwa ndugu. Semeni amen. Nafunika mji huu na damu ya Yesu itende mema siku zote za maisha yetu tunapoishi katika ulimwengu wa leo. Na bariki viongozi wa serikali katika agano la damu ya Yesu, mulindwe, ambaye Mungu aliwapatia kazi hii ya kulinda raia na mali zao. Mubarikiwe na kuinuliwa katika jina la Yesu. Taifa lipate salama na kufurahi katika uongozi huo, sababu Mungu aliyewawezesha anawalipa mara mia. Pigia Yesu makofi wapendwa. Mubarikiwe, mwinuliwe katika jina la Yesu. Tunabariki meya, tunabariki liwali, tunabariki mkuu wa jeshi, tunabariki na jeshi lote, tunabariki na polisi yote. Neema ya Bwana iwalinde na iwabariki kwa kazi njema ambayo mnayotenda katika uongozi ambayo Yesu amewapatia. Semeni amen. Yesu ni mwema. Na kwa sababu ya hii Mbingu linafurahi linapokuona ulipo, lazima linatulinda na malaika za Bwana wanatuzunguka, wanatutumikia, sababu wewe usijisahau, wewe ni wa thamani machoni mwa Bwana. Yesu atubariki. Mungu ni mwema. Amen.